Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na karibu sana. Hii ndio sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani ambazo zinakuwa zimetokea Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanayo matumaini makubwa ya kunyakua taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara mbele ya Azam na Simba Sports ambao wao wapo nyuma wakiendelea kuwafuata. Lakini kabla sija kujuza ni kipi kutoka ndani ya Young Africans kupitia kwa golikipa wao Djigui Diarra, bana, kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kwa kwanza na kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kutoka ndani ya Young Africans. Zipo tetesi kwamba huenda golikipa namba 1 wa Young Africans Djigui Diarra asiwepo kwenye msimu unaokuja kutokana na ofa ambazo zimeendelea kutumwa kwa msimamizi wake, lakini vile vile kutokana na kiwango ambacho Djigui Diarra ameendelea kukionesha ndani ya bara la Afrika. Kumbuka kwamba Djigui Diarra huyu ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamefanya vizuri sana kwenye michuano ya AFCON iliyopita pale Ivory Coast akiwa na taifa lake la Mali, lakini pia mara baada ya kuwa amerejea Tanzania kupitia Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, bana Djigui Diarra amekuwa akionyesha kiwango kizuri na amekionyesha hata kipindi anakuwa anacheza na mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Sasa inaelezwa kwamba zipo timu nyingi kutoka barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika, mojawapo akiwa ni Mamelodi Sundowns ambayo inasemekana kwamba wanaisaka saini ya Djigui Diarra ili aende akawe golikipa namba 2 ndani ya Mamelodi Sundowns. Kumbuka kwamba hapa sasa watakwenda kwa kuta golikipa wawili ambao ni superb kabisa kwenye kucheza mikwaju ya penalty, kwa maana Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns na Djigui, kama atafanikiwa kumtoa basi mambo yatakuwa ni moto moto ndani ya Mamelodi. Lakini pia zipo clubs nyingine kutoka upande wa kaskazini ambazo zimeonyesha kuvutiwa sana na kiwango cha Djigui Diarra. Swali linalobaki ni kwamba Young Africans watafanikiwa kumlinda golikipa wao namba 1 ya Djigui Diarra ambaye amekuwa ni tegemeo sana kwa hivi sasa ndani ya Young Africans. Hilo ni swali ambalo ni kubwa sana na kila mmoja anatamani kufahamu mwishoni mwa msimu, lakini majibu yote yatapatikana. Hakuna jambo ambalo litajificha, ni swala la muda tu, kila kitu kitajulikana. Au unasemaje mtazamaji wangu? Lakini vile vile nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa Young Africans wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kusaka taji la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hali kadhalika taji la FA ambalo kwa hivi sasa wapo kwenye hatua ya robo finali na tayari draw ishatoka. Mwisho siku tusubiri tuone. Wewe unaona vipi? Djigui Diarra anaweza katoka ndani ya Young Africans? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.